Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story pamoja na Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara bwana. Sasa kipindi Harmonize yuko kule Mtwara
Yep.
juzi,
Ilikuwa ni juzi tarehe 28, siku ya Jumamosi.
Ya, siku ya Jumamosi.
Yep.
Alikuwa kule Mtwara Tandahimba kwenye uwanja wa
Ilikuwa ni Nangwanda Sijaona.
Nangwanda Sijaona. Aliamsha popo pale.
Ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni show za bure kama Kahama. Na Nay wa Mitego nilimwona anasema kwamba hivi mnavyobishana mnatambiana kwamba mimi nilijaza hizo show zilikuwa ni za hela. Kwa sababu Alifunguka, watu wanatambiana kwamba nimejaza.
Nay wa Mitego aliweza kufunguka.
Hebu niambie zilikuwa ni za hizo show zilikuwa ni za hela. Kwa sababu kama ni bure hauwezi ukatamba. Kwa sababu bure anaingia mtu yeyote.
Point, eh?
Point kabisa. Huwezi kumtambia kwamba mimi nimejaza watu, nimejaza si uwanja, nifanye afu ni show ni ya bure. Maanake yeyote anayejisikia, yani maanake ni miguu yako tu, yani mimi niende au nisiende, na usingizi nisiende, nimechoka, yani wewe mwenyewe.
Kwa hiyo kutamba kwamba nimejaza, uwe na kiingilio.
Nimejaza Kiingilio ndio unaweza kutamba kwamba hivi nimejaza uwanja mzima wa Nangwanda Sijaona, nimejaza uwanja wa Taifa Kahama.
Kwani wao wenyewe pia walitambiana?
Si zile posti za kina labda za kina Diamond, za kina nani Harmonize kusema hivi matochi mnayoona yote ni kwa ajili ya mashabiki ambao wananipenda mimi, uwanja umejaa, yani maanake mashabiki wanashangilia nini ile shangwe, wangejaa.
Kwa hiyo Mitego akawa haelewi.
Haelewi, mniambie ni pesa au ni bure. Kama ni bure msitambe hivyo. Kwa sababu kama ni bure maanake ni maamuzi yako sasa kwamba show ni ya bure, ukitaka uje, ukitaka uache. Unaweza kushangaa unafika bure tena unajazwa nikujaze. Unafika tena geti unapewa na kasayo na kabure. Kwa maana yake ni maamuzi tu kwamba niende au nisiende. Kwa hiyo wana Nay wa Mitego aliwapinga.
Okay, sasa Harmonize kipindi huko kule pande za Mtwara alikuwa anaimba live. Ule wimbo wake ule wa mpaka kesho. Mpaka kesho.
Mpaka kesho.
Oh, mpaka kesho bado nakuwaza. Asa akawa anaimba pale kwamba kukuani follow nitaweza mie, oh siwezi. Watu wanaitikia.
Wanaitikia.
Eti ipite siku nisikufikirie.
Okay.
Oh, siwezi.
Watu wanaitikia.
Kwenye peji yako nisichungulie.
Nisichungulie.
Oh, Siwezi.
siwezi. Yeah.
Akasema hivi, na sasa hivi wanasema natoka na Kajala.
Kajala.
Unaona? Sasa baada ya kusema hivyo watu wakafikiria.
Hapo hapo tu watu wakashikilia mic.
Hapo hapo.
Shikilia mic.
Point to note.
Shikilia mic.
Point to note.
Hapo hapo anaandika. Okay, natoka na Kajala.
Anasema eti sasa hivi wanasema natoka na Kajala. Sasa ukifikiria kulikuwa na story kwamba Kajala anatoka na Harmonize.
sana Harmonize. Yaani ilikuwepo sana. Mara kwanza mimi kuiona hii issue ya kwamba Kajala anatoka na Harmonize niona kwa Juma Lokole. Juma Lokole aliweza kumpost kama kawaida tu anavyotoaga madongo kwa nanili kwa Harmonize. Akawa ametoa dongo akasema nashangaa sana na Kajala, si umefuata nini kwa huko kwa Mzee Simo. Nikasema Kajala tena, Kajala yupi au kuna Kajala mwingine? Hivyo hivyo tukaanza kuwa na taratibu. Baadaye kaja nikamwona Kajala pia amepost ile ngoma ya Ushamba kipindi imetoka. Amepost ile ngoma sema nikaona Kuna connection fulani hivi naiona.
Kwa mara ya kwanza kuona amesupport.
Pia kwenye Ushamba wenyewe ile Ushamba Day ile ambayo alikuwa anaizindua, Kajala akawa ndani ya mjengo.
Na kwenye wimbo wa Ushamba pia
na ametajwa tena. Nikasema itakuwa kuna kitu hapa kati ya Harmonize. Unajua watu waga wanafikiria mbali sana. Yaani mtu wakisha wape tu nani wanasema kwamba tupe nini caption, tupe nini caption tutaweka wenyewe.
Yaani wewe tupe picha.
Tupe picha.
Caption tutaweka
Tutaweka wenyewe. Sasa hapo watu wamesha connect dot, wakaonyesha dot kaja kaleta maana sema kweli Harmonize itakuwa huenda anatoka na Kajala. Sasa Harmonize naye tena kutaja vile ikaonekana imezua inataka kuleta story nyingine. Huenda kweli wanaweza ni wapenzi hawa watu hawa. Huenda. Lakini kuna mtu mwingine alisema kwamba kwa nini Harmonize anakuwa na Kajala anashindwa kuwa na mtoto wa Kajala wakati ndio size yake. Nikasema, kwani kuna Paula.
Nani, Paula? Paula Kajala yule.
Paula Kajala, unajua?
Au yule
Yule sina Patricia yule.
Patricia.
Yule ambaye wale Na Diamond ya.
Alipostiwa na Diamond.
Wewe ndio size yake kama ni kweli, lakini kwa sababu sisi hatujahakikisha kwamba wanatoka,
Lakini hata mwenyewe anasema wanasema eti natoka na Kajala.
Watu wana maana kama naye Anajua kile kitu na Kajala anajua Kwamba siku hizi wanatuongea hivi.
Maana hata mwenyewe anajua. Na Kajala anajua.
Unajua kama kuna mtu mwingine unaweza kuwa hutaki, lakini unasikia watu wanavyotuongea bana, yani sasa kwa kweli si tufanyeje yani kwa kweli mimi sielewi yani. Yaani watu wanatuzushia kabisa tu wapenzi eti sisi tuko Mapenzi. Sababu tu tutimize tu wajibu. Tutimize tu watu wajue. Wewe mimi siwezi.
Asivi wanasema kwamba age is just a number.
Just a number. Yaani miaka ile ni mapenzi tu.
Kinachomata ni mapenzi ya dhati.
Yaani umri ni miaka.
Alafu sinasikia hii issue ndo iliyosababisha mpaka Sara na Harmonize
Harmonize na Sala wakatengana kwa sababu ilivyosemekana walikuwa kuna ugomvi na wakasemekana wameshatengana kwa sababu ilikuwa siku ya kuzaliwa ya Sala, si mwezi uliopita.
wakatengana. Hivi ni kweli wametengana? Hadi sasa hivi.
Wakaanza kuongea ongea, inaonekana si Harmonize hajamposti, lakini baadaye Harmonize alikuja akamposti akamwish.
Hivi mtoto vipi ndugu yangu?
Haya napo ndo pamoto.
Ha?
Kwa sababu mtoto inaonekana alikuwa anatufunga kamba mpaka ile account kuwepo ya Hamo Junior. Ni mambo mengi kwa sababu tukiangalia yule mtoto wa nani, mtoto wa Harmonize kazaliwa kama ilivyokuwa na trend sana, kazaliwa kabla ya Queen Darleen, manake 40 imeshatimia.
Okay. Na hatujaona hata 40.
Umeona 40 hatuoni. 40 na Harmonize ni Muislamu.
Hivi kumbe alizaliwa kabla
Ya, mtoto Esma wa nani si juzi tu hapa. Yule kwa Queen Darleen juzi tu.
wa Queen Darleen?
Yaani yeye siku 40 ametimiza juzi.
Serious?
Huyu hapa ndo kaanza Harmonize. Harmonize ndo kaanza tena mbali sana, si mwezi wa ngapi kule.
Wewe?
Ndo kaanza kwa maana kama angekuwa 40 tumeshaziona.
Kipindi Harmonize anamposti posti yule bondia na nini, yuko na mtoto wake.
Yule yuko na mtoto kule event la nyuma.
Watu tukasema tayari.
Tayari huyu bana, watu kwa story mau.
Hao wakasema thank you God.
Alafu tukaanza kuona mapicha picha, tukaanza kuona na account ile ya Hamo Junior ya mtoto, tukaanza kuona mara watoto kweli kamepostiwa. Sasa tukaoni, sasa hivi hatuoni, huenda Harmonize ni Muislamu. 40 lazima ifanyike. Umeona kumtoa mtoto nje, kila kitu lazima kifanyike. Sasa hizi za Sala tumuone sasa hivi karibu hizi connection hatuzielewielewi. Lakini ya familia ni ya familia, kwenye familia kuna mambo mengi sana. Kuna mambo mengi sana. Kwa huenda Sala anaweza kawa yupo au hayupo, na kuna watu wengine sema kama si Sala na nyumba Zanzibar.
Ndio.
Si Zanzibar niko nisoma kama vile kwamba hadi ile nyumba Zanzibar Sala amemnyang'anya Harmonize. Nikasema mimi sijui hayo mambo, sitaki kuingilia kwa sababu hata nyumba sijui kama Harmonize shaga.
Hapa mimi sijaongea. Unajua je ndio ambea. Unajua ndio ambea je.
Hamna sasa yani nyumba si ya sasa nikajiuliza shaga Harmonize ashapewa nyumba Zanzibar na Sala. Ashapewa. Unajua hiyo? Sasa watu wa
Mimi sitaki kunihusisha. Ongea mwenyewe, ongea mwenyewe.
mitandao, ndugu yangu.
Ongea mwenyewe.
Kwa kuna watu ambao wanajua ana nyumba Zanzibar, ile nyumba si kwa ameshamkabidhi Konde Boy.
Kwa hiyo anasema kumbe Sara na nyumba Zanzibar.
Sasa amemnyang'anya ile nyumba. Hizi kwa ni stories za watu ambazo zinaendelea mtandaoni kwamba Sala mpaka achukua na ile nyumba. Unajua Sala alikuja kipindi mapicha ameanza, alisema kwamba atakuwa na press conference lakini haikufanyika. Watu alisema atakuwa si aliweza kupost kabisa akasema soon si atakuwa na press conference lakini haikufanyika.
Na Sara kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza watu wakaanza kusema hivi, hicho kipindi hicho tangaza ndo Zari kama vile ndo alitia timu. Wakaanza utani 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 kama Tifa kafanyia CI ilikuwa ni hatari.
Okay. Okay.
Je, Sala akiwa anaongea waandishi nani atakayeenda? Sema sisi tutaenda, sisi wataalamu wa yai tutatua pale kwa
Hivyo unajua Sara pia hajui Kiingereza.
hajui Kiingereza. Kwa wanaongea kikwao kwa Kiitali.
Yaani yule anajua Kiingereza lakini broken English.
Okay, kwa maana yake fresh.
Yule anaongea Kiitali.
Okay, kwa maana yake Kiingereza ni mgogoro.
Umeshanipata? Kiingereza ni mgogoro, yani yeye hata na Harmonize pale hata kipindi wanaingia katika mahusiano wote walikuwa hawaelewi Kiingereza.
Ashakupata. Walikuwa hawezi.
Kwa wote wanaongea broken hivyo hivyo, wanapelekana tu kama mbuzi mbuzi yani.
Alafu mi nikajua Harmonize kabustiwa na mke wake Kiingereza, kumbe Harmonize kajifua mwenyewe na walimu wake.
Yajifua mwenyewe na walimu wake. Yani Harmonize pamoja na Sara walikuwa hawaelewi Kiingereza wote wawili.
Wote. Okay.
Labda Sara asili pia kaisha iva kwa sababu si unamwona Konde Boy naye kaiva.
Sasa hivi kaiva kwa maana yake ndio anakuwa anaongea fresh nini.
Kwa wote wameiva lakini eti kusema kwamba labda ndeli sana.
Sawa sawa. Atatuchanganya si you know si Harmonize now na kile cha kawaida tunasikia kabisa anasema going nini eating,
Hapana, hapana, hapana. Yaani hata kama ni Kiingereza cha kile cha kawaida cha kusikia nini. Sasa hivyo sasa. Hiyo sikisukuma hicho ndugu yangu.
I'm going hivyo hivyo, yani vile vizito vile learning.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.